Karibu katika Recap Session. Yes, hichi ni kipindi kinachochambua zaidi mahusiano ya mastaa pamoja na mafanikio yao. Yes, siku ya leo tunazungumzia Diamond Platnumz pamoja na Zuchu. Yes, hawa ni wasanii ambao wanafanya vizuri sana kutoka katika lebo ya WCB. Yes, wamepata mafanikio makubwa sana kupitia mziki wao na nje ya mziki pia wamepata mafanikio makubwa sana. Yes, kwa kwanza Diamond Platnumz anafahamika kwa jina la Nasibu Abdul almaarufu kama Diamond Platnumz. Alizaliwa mwaka 1989, ilikuwa ni Oktoba 2. Lakini kwa upande wa Zuchu alizaliwa mwaka 1993 tarehe 2 Novemba, na jina halisi la Zuchu anaitwa Zuhura Othman. Yes, Diamond Platnumz alianza katika mziki wake mwaka 2009, lakini akaja kupata tobo kubwa sana 2011, na wimbo uliomtambulisha Diamond Platnumz katika ramani ya mziki wa Bongo Flava ni wimbo wa Kamwambie. Kama una kumbukumbu nzuri, Diamond Platnumz siku ya tarehe 27 mwezi wa 4 alikuwa na tamasha kubwa sana pale Posta Kijitonyama. Yes, tamasha hilo ambalo liliandaliwa na wadhamini wakubwa sana wa Diamond Platnumz, hapa si wengine ni Serengeti. Yes, watu wengi sana waliweza kuhudhuria katika tamasha hilo pamoja na mastaa wakubwa kutoka ndani ya Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Moja ya mastaa ambayo alitoka nje ya mipaka ya Tanzania kutoka pale South Africa ni rapa mkubwa sana anaitwa Kanye West. Kanye West, yes, ni moja ya marapa ambayo anafanya vizuri sana pale South Africa. Kama mnamfahamu huyu jamaa ameweza kushirikiana pia na Diamond Platnumz katika wimbo mmoja ambao alifanya pale Coke Studio, lakini pia aliweza kushirikiana pamoja na Joh Makini pamoja na Vanessa Mdee. Yes, lakini ukizungumzia Diamond Platnumz ameweza kupata mafanikio makubwa sana katika mziki wake wa Bongo Flava. Mpaka sasa ndio msanii kinara pekee ambaye anaongoza kwa kuwa na subscribers wengi katika jangwa la Sahara. Amewazidi wasanii wakubwa wenye majina makubwa kutoka pale Nigeria na anazidi kuongoza. Yes, ana jumla ya subscribers milioni 8 mpaka sasa anaikifukuzia milioni 9. Yes, unaona ni namna gani alivyokuwa na wafuasi wengi sana. Lakini kwa upande pia wa Spotify Tanzania bado anazidi kuongoza kwa kuwa na watazamaji wengi sana kila mwezi. Yes, inaonekana yeye ndio star pekee ambaye anazidi kupenya vizuri katika mipaka ya Bongo Flava na nje ya mipaka ya Bongo Flava. Yes, ukiachana na hivyo pia Zuchu pia ndani ya WCB anazidi kupenya vizuri sana na kuweza kwenda kimataifa. Mpaka sasa Zuchu pia ana subscribers milioni 5 pale YouTube, ndo star pekee wa kike anaingia katika chini ya jangwa la Sahara, anaongoza kuwa na subscribers wengi, lakini ni moja wa mastaa watano Afrika ambao wanaongoza kwa kuwa na subscribers wengi. Yes, inaonyesha ni namna gani pia msanii huyo ameweza kuwa na mafanikio makubwa. Na hiti ambayo ilifanya Zuchu tangu alivyoingia katika mziki wa Bongo Flava 2020, hiti ambayo ameitengeneza ni Sukari. Yes, wimbo wa Sukari mpaka sasa una zaidi ya watazamaji milioni 100 pale YouTube. Yes, inaonyesha ni namna gani unazidi kupenya siku hadi siku. Yeah. Ukizungumzia mahusiano ya Diamond Platnumz pamoja na Zuchu, inaonekana wana bondi nzuri sana hata wakitoa ngoma moja wakishirikiana katika wimbo. Yes, wametoa nyimbo za pamoja kama nyimbo 3 mpaka sasa. Yeah. Ni ngoma ambazo zinafanya vizuri sana katika upande wa YouTube, lakini pia hivi juzi tu wameachia ngoma yao inaitwa Raha. Ni moja ya ngoma ambayo ina wasikilizaji wengi sana pale YouTube mpaka sasa, licha ya kuwa hawajaachia katika peji zao official, lakini inazidi kufanya vizuri sana, imeingia katika trending na mapokeo ni makubwa sana hata katika mitandao mingine ya kijamii. Hapa nazungumzia majukwaa tofauti ya kuuzia mziki kama vile Boomplay, Spotify, Audiomack. Pia kumekuwa na mapokezi makubwa sana ya wimbo huo kutokana na skendo ambayo ilikuwa inaendelea kati ya Diamond Platnumz pamoja na Zuchu kuachana. Yes, kama mnavyokumbuka siku ya tarehe 27 ambapo Diamond Platnumz alikuwa na show yake pale Kijitonyama, aliweza kumpandisha mdada ambaye alimfanya aandike wimbo wa Kamwambie. Mdada mwenyewe si mwingine anaitwa Sara. Yes, Sala ndo mdada pekee ambaye alimfanya Diamond Platnumz aweze kuandika wimbo akamwambie na kuweza kuimba, na ikawa ndo tobo lake la Diamond Platnumz kuweza kufahamika katika tasnia ya mziki wa Bongo Flava Tanzania, East Africa na Afrika kwa ujumla. Yes, akampandisha jukwani, lakini pia wakaweza kukumbatiana, kitu ambacho kiliweza kuzua sintofahamu kwa wadau wengi wa mziki. Hata pia Zuchu ikampelekea Zuchu kuweza kuondoka katika makazi ya Diamond Platnumz na kuweza kurudi katika nyumba ambayo amepangishiwa na WCB. Yes, kumekuwa na maneno ya hapa na pale ya Diamond Platnumz pamoja na Zuchu, lakini inaonekana kwa sasa mambo yako sawa kutokana na challenge ambayo imefanya katika wimbo wao ambao wamewachia hivi karibuni ambao unaitwa Raha. Yes, ngoma fulani ambayo ina hadhi kubwa sana ya ala za kipwani, lakini pia ni ngoma ambayo inazungumzia sana mahusiano kuwa yenye furaha na pia yanazidi kunawiri. Yes, kama unavyojua Raha inazidi kupendwa na watu wengi sana. Kumekuwa na challenge kubwa sana katika upande wa mtandao wa TikTok. Challenge imekuwa ni nyingi sana, hasa kwa upande wa watoto wa kike ameweza kujichukua sana video clip kutokana na wimbo huo kupendwa na watu wengi sana. Lakini mpaka sasa japo licha hajafahamika vizuri kama wamesharudi bondi kama ilivyokuwa zamani, lakini kumekuwa na sintofahamu nyingi sana katika relation yao, japo hawajaweka wazi kama wamesharudi au ni challenge tu peke yao. Maana naye Zuchu ilionekana ameshampata mtu mwingine, aliweza kuposti kupitia Insta story yake. Lakini pia dada wa taifa hapa namzungumzia Mange Kimambe aliweza kuposti kupitia peji yake, na pia kwenye app yake aliweza kuweka wazi kuwa Zuchu inaonekana tayari amesha kupata mtu mwingine. So japo haikuwa confirmed ni nani na nani, japo picha yake iliweza kuwekwa katika app yake hiyo na kuweza kutambulisha umma kuwa tayari inaonekana bibi ameshapata mtu mwingine. So ukizungumzia mafanikio kati ya Zuchu pamoja na Diamond Platnumz, utagundua kuwa hawa ni mmoja wa wasanii ambao wanatazama kwa jicho la tatu wa hapa East Africa. Ni mafanikio yake hayaguswi kwa upande wa Diamond Platnumz. Kwa upande wa kiume yeye ndo ana lead soko la mziki wa East Africa, lakini kwa upande wa kike Zuchu pia ana lead soko la mziki wa Bongo Flava hapa East Africa na anazidi kufanya vizuri sana. Hakuna dada pekee kutoka East Africa ambaye anazishika namba za Zuchu, lakini kwa upande wa Diamond Platnumz pia hakuna msanii yoyote wa kiume kutoka East Africa ambaye anafikia hata nusu ya mafanikio yake. Ukizungumzia katika East Africa, Tanzania ni nchi pekee ambayo inaongoza kuwa na mastaa wengi wanaofanya vizuri ukilinganisha na nchi zingine za East Africa. Yes, kama unavyozungumzia mmoja wa wasanii ambao wanafanya vizuri katika muziki wetu wa Bongo Flava, wa kwanza Diamond Platnumz, wa pili ni Alikiba, lakini wa tatu ni Konde Boy, wa nne ni Rayvanny. Ni moja ya mastaa ambao wanafanya vizuri sana kwa upande wa kiume, lakini kwa upande wa kike East Africa imekuwa ni changamoto sana kwa range, lakini wa kwanza anaweza kawa ni Zuchu na pili anaweza kawa ni kwa sasa anaweza kawa ni Nadia kutoka pale Kenya. Yes, anazidi kufanya vizuri sana katika upande wa mziki wa Bongo Flava right now. Nazungumzia kwa sasa ambao wana mafanikio makubwa sana kutoka hapa East Africa. Yes, lakini game la Bongo Flava hivi sasa limeweza kupanda hadhi sana katika majukwaa mbalimbali ya mziki hapa Afrika. Yes, ukizungumzia Bongo Flava huwezi kukosa katika top 5 ya miziki ambayo inafanya vizuri hapa Afrika. Yes, ukizungumzia wasanii wengi wa Bongo Flava wamezidi kuwa ni wakubwa, lakini nchi ya Tanzania ni moja ya nchi tatu ambazo zina run mziki wa Bongo Flava Africa. Yes, ya kwanza ni Nigeria, ya pili ni South Africa, lakini ya tatu ni Tanzania, kutokana na mziki wa Bongo Flava kupendwa sana ndani ya Afrika na nje ya mipaka ya Afrika kutokana na ala zake nzuri na watu wengi kuwa kupendezwa na mziki huu. Lakini Bongo Flava pia ina mastaa wengi kushinda miziki mingine ambayo inapatikana hapa East Africa. Yes, that's why inafanya Bongo Flava kuwa ndo sound pendwa sana hapa Afrika. Yes, lakini kwa upande wa Diamond Platnumz pia ameachia album moja, na kwa upande wa Zuchu pia hajaachia hata album, lakini hivi karibuni Anategemea kuachia albamu yake ya kwanza ambayo aliwapromise mashabiki kuwa mwaka huu lazima ataachia album. So tuzidi kusikilizia ni albamu gani itaweza kutoka, itakuwa na hadhi ya aina gani. So hii ni KOA TV, tafadhali subscribe na turn on notification ili uweze kupata taarifa zaidi zinazohusu masuala ya kiburudani. Hii ni recap, subscribe.